Baraza la Taifa la Elimu ya Mafunzo ya Ufundi na Ufundi Stadi NACTVET limefungua dirisha dogo la udahili linaloanza leo Oktoba 17 hadi Oktoba 20 ya mwaka huu 2023 kwa ajili ya vyuo kurekebisha na kusahihisha kasoro zilizojitokeza wakati wa udahili wa wanafunzi na pia kuwasilisha wanafunzi waliosahaulika. Kufunguliwa kwa dirisha dogo kumebainishwa jijini Arusha na Jeff Shellembi, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na masoko baraza hilo la NACTVET. Jeff Shellembi ambapo pia ametoa onyo na angalizo kwa vyuo vitakavyokiuka taratibu za udahili kwa mwaka wa masomo 2023 hadi 24.
Kutokana na maombi ya wadau mbalimbali na vyuo, baraza limeona umuhimu wa kukidhi kiu ya wananchi na hivyo limefungua dirisha dogo ambalo sasa litawezesha waombaji kutuma maombi yao kwenye vyuo vya machaguo yao kuanzia tarehe 17 hadi tarehe 19 ya mwezi huu wa Oktoba 2023, na vyuo vitafanya uchaguzi na kuwasilisha majina yao baraza, na hivyo basi waombaji waliochaguliwa watafanyiwa uhakiki kuanzia tarehe 21 hadi tarehe 23 ya Oktoba 2023, na majibu yao yatatolewa na baraza tarehe 25 2023. Baraza linatoa angalizo kwamba litachukua hatua kali au stahiki kwa vyuo vitakavyokiuka taratibu za udahili kwa mwaka 2023/24.
Aidha, baraza pia limetoa taarifa kwa umma kuwa matokeo ya udahili wa awali wa mwaka wa masomo 2023 hadi 24 ulioanza tarehe 21 Mei hadi Julai 16 yametoka hii leo.
Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi linapenda kutaarifu umma kwamba matokeo ya uhakiki wa programu mbalimbali kwa awamu ya nyongeza kwa mkupuo wa Septemba 2023/24 yametoka rasmi kuanzia leo tarehe 17 Oktoba 2023. Waombaji wote waliowasilishwa NACTVET kwa uhakiki wametumiwa msimbo, yani code, kwa kupitia namba za simu zilizowasilishwa na vyuo. Msimbo huo utatumika kuhakiki udahili wao na sifa kwenye programu walizochaguliwa kupitia tovuti ya NACTVET ambayo ni www.nactvet.go.tz kwa kubofya kitufe cha Verification Results 2023.